Niaje mwanafamilia 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na RomyJons.
Yep.
Ya tulitaka kuwaletea mara ya kwanza, lakini tukabidi muda ukao umeshatutupa mkono.
Sawa.
Ikabidi tu tuwasogezee kuhusiana na kitu ambacho kakifanya Zuhura Kopa kwenye akaunti yake Instagram, kitendo cha kumposti Diamond Platnumz akiimba wimbo wa Mbosso na Mac Voice.
Sawa. Yep.
Kitu ambacho kimeshangaza sana watu wengi kwamba why inaonekana kuna Zuchu pia ameamua kutembea na upepo, au huenda kweli wana mapenzi.
Sawa. Anamuelewa mwamba.
Ya, huenda kweli anamuelewa.
Kwa sababu watu wengi sana, eh? Watu wengi sana, kuna mastaa wengi wanalilia kuwa na Simba wengi. Yaani Zuchu anaingia kwa Simba anakuwa anajua kwamba Diamond ashatembea na Wema, ashatembea na Hamisa, ashatembea na nani, ashatembea na Tanasha, ashatembea na Zari.
La, yani ila haijalishi, angalia wewe.
Kwamba mimi nafasi yangu ni ipi?
Angalia wewe. Nafasi yako ni
Lakini unaweza ukajishtukia kwamba huyu jamaa anaweza kuwa hata hanipendi huyu.
hasa Zuchu atembei naye,
Yaani kwa mfano sasa ndo kama yupo sasa yumo kwenye moyo wa Mondi naye kashaingia kama inavyosemekana kina Baba Levo anataka kumzalia, kina Romy Jons ameshakomalia, kina Juma Lokole, vitu kama vile. Je, itakuwaje?
tusubirie.
Tuone.
Yetu ni macho.
Sawa.
Sasa bwana Zuchu baada ya kumposti Diamond kwenye akaunti yake Instagram akiimba wimbo wa Mac Voice na Mbosso,
Sawa.
RomyJons bwana akaja akapita kule kwenye akaunti ya Zuchu akawa amekuta ile video.
Sawa.
Akaichukua akaja kuposti kwake
Mungu anaumba, Mungu anachora, Mungu anayakatakata maumbo. Mungu anaumba, Mungu anachora, Mungu anayakatakata maumbo. Mungu anaumba, Mungu anachora, Mungu anayakatakata maumbo. Mungu anaumba, Mungu anachora, Mungu anayakatakata maumbo.
na kusema kwamba msanii wa kike wa kizazi kipya tokea lebo kubwa ya mziki nchini Tanzania, yani Wasafi, Zuhura Othman Kopa almaarufu kama Zuchu ameposti kipande cha video kwenye ukurasa wake wa Instagram ambacho kikimuonesha bosi wake kipenzi Bwana Nasibu Abdul almaarufu kama Diamond Platnumz akiimba nyimbo ya msanii Mac Voice wa record label ya Next Level Music akishirikiana na Mbosso wa Wasafi, huku akisisitiza Mungu anaumba, Mungu anachora. Mpira ni dakika 90 na ndo kwanza kipindi cha kwanza. Nikiripoti kutoka Wasafi Media, mimi ni mwandishi wako Romeo George.
Ise hatari sana. Kama mpira tuendelee kuangalia. Mpira dakika 90.
RomyJons anasemaje hivi? Ameposti kipande ambacho bosi huyo akionyesha akiimba wimbo wa Mac Voice wa record label ya Next Level na Mbosso wa Wasafi, huku akisisitiza Mungu anaumba, Mungu anachora, Mungu ana maajabu yake.
Kwamba Mungu Next Level Music akisisitiza Mungu anaumba, Mungu anachora, Mungu anakatakata maumbo, Mungu anakatakata maumbo, Mungu anaumba, Mungu anachora. Huyo ni Romeo George akiripoti, nikiripoti kutokea Wasafi 88.9 Wasafi FM. Ni mimi Romeo George. Wasafi. Romeo, kwa anataka kutuambia nini sasa kama mpira dakika 90? Anataka kutuaminisha kwamba tuendelee kutulia. Hii ni first half, but tuendelee kuangalia mpaka na second half itakuwaje. Je, kuna kitu chochote kinakuja kutokea kati ya hawa watu Zuchu pamoja na Mondi au inakuwaje? Na huyu ni Romeo George. Sawa?
Sasa kwamba RJ, simu yako haina lower case jamani, kila wakati unatumia upper case inakaa ni kama unapayuka.
Kama vile unatupokea. Sawa? Una kila siku wewe ni capital letter tu hizo hizo. Kwani usibadilishe kidogo?
Sasa kwamba like anaongea kwa msisitizo na mkazo wa hali ya juu. Unajua maandishi makubwa ndio yanatumika hivyo.
Kwamba onyo, hakuna gaonyo la mtu maandishi tudogo. Alafu onyo marufuku kukojoa hapa, afu kwa maandishi madogo.
Hadi ile marufuku.
Watakojoa mno. Watakojoa mno. Yaani uandike tu onyo marufuku. Yaani kwanza, ukiandika kwa herufi ndogo ni kama vile ni mpole, ni mama fulani, yani mwenye huruma. Onyo marufuku kukojoa hapa, alafu herufi ndogo hizo. Andika herufi kubwa, onyo marufuku kukojoa hapa, ukikamatwa fine. Ile fine tu kwanza fine. 50,000.
Unajua hata kama umeandika herufi ndogo, ile ukifika kwenye find lazima andike kubwa.
Inakuwa herufi kubwa. Sawa, uandike. Sasa Joyce anaonyesha msisitizo. Msanii wa kizazi kipya Zuhura Osman Ameposti video ya msanii bosi wake hivyo kwa msisitizo, akiripoti kutokea Wasafi.
Huyu hapa mwingine akaja akasema hiyo kiki ishafeli kitambo. Hiyo kiki mnaoitafuta ishafeli kitambo.
Mna mpya
Sasa kwamba ndo kwanza tunaanza, jitayarisha kwa maumivu mbwa wewe. Hapa akaja akasema ilibuma labda amrudie Wema. Kwa sababu kwamba Wema na Zuchu si bora Zuchu mara 100. Kwa sababu kwamba kwenye kiki naongelea kifamilia, Zuchu na Mama Dangote sijui, lakini anasema kamsikilize mama yake Zuchu ndo utaelewa ni kiki au sio kiki. Kwa sababu kwamba Mama Dangote ndo nani bwana? Watu hawajaamua, wanamtuliza mwenyewe anatulia. Huyu hapo mwingine akaja akasema kwamba huku ikisemekana vijana hao, vijana wanakimbia haki hatari. Ana maana gani? Kwamba huku ikisemekana vijana wanakimbia haki hatari.
vijana okay, vijana Wasafi ile kauli ya Mkubwa Fella, vijana wanaanza wanakimbia.
Kwamba vijana wanakimbia. Alafu akasema haki hatari sana. Mwingine akaja akasema kwamba du, we jamani mnafiki sana wewe. Kwa sababu kwamba friji lako halijuage kugandisha Romy Jons.
Unapenda kutoa siri za kambi, vitu vya ndani unavitoa nje. Unataka nini mzee?
Wewe sasa kwamba oya, we Romeo George ongea fresh na George Malatu. Akulisishe ile nafasi yake.
Okay. Ni mimi George Marato ITV.
Hivi yuko wapi?
Okay, yupo Mara.
Si ndio yuko wapi sasa?
Yuko ITV. Yuko ITV.
Bado piga kazi kule.
Yeah. Usiangalie Taifa Habari ndugu yangu. Kazi yako ni kufuatilia tu vitu ambavyo vina maana. Fuatia Taifa Habari ujue nchi inaenda wapi. Hatari sana. Ni mimi George Marato ITV. Alafu namalizia Mara.
Kama mimi sifuatilii.
Fuatilia Taifa Habari ndugu yangu, napenda kuangalia mara mziki, yani ueleweki uko sehemu gani? Wewe ni mpenzi wa nini? Mziki, mziki haupo. Wewe ni mpenzi wa nini? Mpira, mpira haupo.
Mimi napenda umbea.
Udaku motoni sasa ndugu yangu, moja kwa moja. Wote waambea wote, mkiwa Alikiba sema waambea wote. Adhabu yake ni kubwa sana. Nimeona pia mwingine ameweza kumshauri Mwijaku kwamba Mwijaku ampa vifungu vya Qur'an kuhusiana na watu wa Mbeya wachonganisha fitini. Nikasema sasa kumbe hapa hivi kumbe umbea ni adhabu kubwa sana. Ukafungwa kabisa yani. Nikasema bana, Mungu turehemu tu bana, tusamehe tu dhambi, tutatubu.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba tunaanzia tulipoishia. Caption mzee baba inachekesha sana. Kwa sababu kwamba kaa aishi sana babrae, uzidi kunifurahisha na posti zako na caption zako pia. Huyo mwingine anasema kwamba da, hatari sana. Huyo mwingine anasema kwamba Romeo wewe una kisabengo sana. Huyo mwingine anasema kwamba za ndani kabisa unatakiwa kujua nani anatoka Wasafi, njoo kwenye peji yangu mapema. Huyo hapa mwingine akaja akasema kwamba Romeo si bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.